Asante sana mabibi na mabwana wale ambao mnatazama Omokenya TV mahali popote mlipo, karibu ili niendelee kukufahamisha vile tunayapokea katika meza yetu ya habari, na baada ya kukufahamisha tutakuwa na mtazamo mwingine tofauti wa kuchanganua na kuangalia kwa undani kwa swala ambalo naenda kulizungumzia siku ya leo. Ni wazi kwamba rais wa tano Dr. ama Daktari William Ruto ameweza kugeukiwa na baadhi ya Wakenya kutoka Mlima Kenya na kuonywa vikali katika uongozi wake. Ikumbuke kuwa ni miaka 2 tu imepita tangu Rais Ruto aingie mamlakani, na nitaenda kuweka hiyo kanda kwa screen ili ukaweze kuona ni yapi haya ambayo yanaendelea na ni akina nani wamezungumza na kumgeuka Rais William Ruto kwa sababu ama kupitia impeachment motion ama mswada ule uliofikishwa katika mabunge yetu mawili, bunge la kitaifa na bunge la seneti, kumng'atua mamlakani aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Kabla niweke hiyo kanda ili mtazame na kusikiza vile wananchi hawa wamezungumza kutoka Mlima Kenya, wamemgeuka Rais William Ruto. Naomba tu nashukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, be blessed a lot. Na wale mnatazama na hamuja subscribe, na kuomba tu kwa heshima na unyenyekevu, naomba tu silazimishi, ila tu ninaomba ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe hapa chini subscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea a thumbs up ama a like, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, ili tukaweze kuendelea kufahamisha wale bado hawajapata hii link ya uchanganuzi katika siku ya leo. Karibu ili tuendelee. Wakazi kutoka kaunti ya Nyeri, ni kaunti ambayo inapatikana Mlima Kenya, penye aliyekuwa rais ama naibu rais Rigathi Gachagua anatoka. Sasa wananchi ama wakaazi wa eneo hilo wamemgeuka William Ruto licha ya kumpigia kura kwa wingi mwaka 2022 wakati tulikuwa na uchaguzi mkuu humu nchini. Ni kipi hiki walisema? Tusikize ndio niendelee, tuzame kwa undani, tuchanganue. Tusikize.
Naweza sema Senate hawajatufanyia haki, na probably tulikuwa tunadhania at least hii impeachment ya Gachagua at least wangefanya justice, but tuliona somehow kuna pesa imemwagwa. Naona ni kitu alikuwa amepanga, na we are so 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 sad. Tunaweza sema Ruto ametumia Gachagua kama bridge. Wakati amevuka hii ng'ambo ndio ameona sasa anaweza bomoa hiyo bridge abaki ile side, wamemtumia. Na sisi Wakikuyu we are so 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 bad, but what we know, sisi Wakikuyu hatujai kuwa wajinga.
Kwa majina ni David Delito. Saa hii mimi nasikia nimeumia sana. Rigathi Gachagua tulikuwa na matarajio atamaliza tamu yake akiwa deputy president, lakini sasa seneti ilimuimpeach akiwa hospitali. Kwani Gachagua hana mtetezi? Kwani ni makosa gani Rigathi Gachagua amefanya? Senate haigesimamisha hiyo kitu mpaka Tuesday. Na nisikia mbunge mwingine wa Nyandarua wakisema kuna simu ilikuwa inatoka Sugoi ya pressure, pressure, lazima uvote. Kwani Gachagua amewafanyia nini, Mr. President? Hiyo kitu usitupe, upatiane Sugoi huko, simu zilikuwa zinatoka, pea kina Sudi huko. Sisi watu wenyewe hatutaki kiti yako tena. Na next time 2027 tutapatana kwa debe.
Mumesikia hayo yote? Wakazi wanasema ya kwamba seneti haikutekeleza haki wakati walikuwa wanasikiza kesi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Wengine wamedai ni pesa ilitembea, na vile umesikiza, yaani hawana furaha kwa sababu kiongozi wao ameng'atuliwa na kusema kwamba wao si wajinga, wanajua chenye wanafanya na hawakuwa wanataka kiti hiki cha unaibu rais kiende kule kwao, lakini wanasema ya kwamba 2027 wanaisubiria sana kwa hamu ili wafanye kila ambacho wanajua kukifanya kupitia kwa debe Wakati uchaguzi mkuu unaenda kuandaliwa humu nchini. Now, I want to put this into perspective. Mswada wa kumng'atua mamlakani aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua umecreate picture ingine kwa Wakenya. Na come 2027, whether you like it or not, voters are going to vote wisely to elect leaders and not politicians. Yaani nasema ikifika 2027 wapiga kura wanaenda kuwachagua viongozi ambao wataleta uongozi wa uwazi na sio wanasiasa wa matamshi tu. Wait and see. Number 2, vile inaonekana eneo la Mount Kenya, vile eneo hilo linaenda kupiga kura, asilimia ni kidogo tu itamunga mkono William Ruto, kwa sababu wengi wameona wamesalitiwa. Might be less than 40% as compared to the percentage walimpea Ruto 2022. Trust me or not, wait and see. Things are going to change. Kuna mabadiliko makubwa ambayo yameanza kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya. Lakini tunapozungumza Rigathi Gachagua, vile inaonekana, ingawa mahakama imeshikilia kidogo mpaka tarehe 24 ndio kesi yake inaenda kusikizwa, ameenda nyumbani. Sijui kikatiba, but nitapitia kidogo ndio nielewa ikiwa ataruhusiwa, maana kung'olewa mamlakani kupitia seneti na hata bunge, maana conservatory order ilitolewa kusimamisha hiyo shughuli ya kung'atuliwa mamlakani. Ikiwa kuna kipengele ambacho kinaweza mruhusu akaweze kujiondoa afisini, maana yule mwingine Kithure Kindiki hajaapishwa na kuingia afisini, ili akaweze kujiondoa, a resign ili apate benefits zingine za serikali maybe, ama awanie kiti cha chochote kile come 2027. Niliona hata Cleophas Malala akisema 2027 Rigathi Gachagua atakuwa kwa debe, kumaanisha huenda ataresign kabla ya uamuzi wa mahakama. Sielewi, but I'm going to see how the constitution says. Lakini penye imefika, Rigathi Gachagua sioni siasa yake ikiendelea, maana imezama, imezikwa katika kaburi la sahau, na kumsikia akiendelea na siasa itakuwa ngumu kidogo. Mambo ya mlima yametulizwa mawimbi, mambo ya chuma ya kale huenda yametulizwa mawimbi, lakini vile ninaona mswada huu, nadai kwamba ulikuwa wa kisiasa, na siasa hizi zimefaulu kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua ameenda nyumbani. Lakini viongozi wale ambao mko mamlakani, tufuate uwazi wakati tunatekeleza jambo lolote lile, kwa sababu kesho na sisi tunasubiriwa. Huenda kile ambacho umekifanya kikufuate ama watoto wako, kwa sababu kukosea mtu heshima unajiletea aibu katika siku zijazo. You never know. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siku ya leo. Ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na bonyeza kengele kiko hapo kando, kuna kitufe cha kengele uponyeze ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Usisahau kutupea a like